Ya, kwa majina naitwa Isa Hussein, hilo ndo jina langu ambayo nilipatiwa na wazazi wangu, but kwa jina maarufu ambao najulikana sana ni Kenny. Kenny Photographer. Napiga picha, hata video pia nafanya, video music. Ya, hizo ndo vitu zangu najihusisha nazo. Ya, hiyo kwanza ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda hadi kipindi cha hapo nyuma. Hadi huwa nilikuwa napiga picha na simu, nakuta naanza kuedit na hizi app za simu, nini, yani na shoot ma video na edit. Naona hii kitu mbona ni kama iko kwa damu yangu. Hadi naanza kufuatilia wasanii wakubwa, madirector kama director Kenny kina Skana. Hadi uncle wangu akaniona kijana anapambana sana. Hadi akaamua akanunua kamera, ndo akaanza kunifundisha. Na vile alinifundisha na mimi nikajikuta humo humo naendelea na kazi hadi saa hii najitahidi. Ya, mimi nina watu wangu watatu. Ya, wa kwanza anaitwa Fabiano, ni Mnigeria, huwa namfuatilia sana, lakini wengine wako hapa kambi kama Raia na Mstaches juu hao pia wananisaidia katika hii kazi. Kwanza huwa napenda portrait juu inakupatia kitu quality, hata ukienda kuedit unasema kabisa na edit. Hata hizo ma event kama wedding, birthday, ya pia huwa napenda. Studio, lakini outdoor huwa napenda lakini sio sana. Mimi natumia kamera ya Canon 750D na lens ya 50 mm na speedlight ni V6. But hizo vitu zingine sijakuwa na uwezo wa kuvipata, but very soon vinakuja.
Kwa nini ulichagua hizo vitu tumeongea?
Hizo vitu nilichagua kwa sababu ndo nilinunuliwa na nikapewa. Kwa hiyo kitu ambacho umenunuliwa lazima ufanye nacho kazi. Japokuwa nitafanya nacho kitaniingizia na mimi nitanunua kile ambacho nakitaka. Creativity zangu mara nyingi siwezi danganya. Huwa naangalia ma role model wangu. Kipindi huwa nawaangalia ndo humo humo pia mimi idea yangu huwa inakuja na naenda napatia mpiga mwenye na mtu ambaye subject yangu ambayo naipiga picha na yeye anafanya vile mimi nataka. Ama anaweza kuwa ako hapo hivi nampiga picha kitu ikanikujia tu, fanya fanya, tunapiga picha na kitu inaenda hivyo. Editing inanisaidia kufanya kitu changu kikuwe bora ama kikuwe kizuri zaidi, sababu ukipiga picha hauwezi kupatia customer eti umpatie hivyo achukue, yaani hawezi kubali kwa karne ya sahii, atakwambia hakuna kitu umefanya. Lazima utapitisha kwa kompyuta uedit, ukae chini, mawazo yako uweke hapo na huku ukishaka kinywaji kabaridi, kitu kinakuja bomba. Ya, mimi acha niseme tu ukweli, napenda light za studio juu inakupatia kitu sure. No, napenda light za studio. Ya, ipo, hata nilifanya juzi hapo, ilikuwa best na yenyewe ni katika picha ambazo nimezipenda sana.
Na huwa unazitatua namna gani?
Challenge katika equipment juu sahii mi nitasema bado ni mwanza mwaka, lazima nipambane kama hizo ma soft box sina, huwa natumia speed light tu ya kawaida na hiyo lens ya 50. Lakini vitu zingine sina, ndo bado napambana ili nipate. Hiyo ndo challenge ambayo niko nayo kabisa kabisa. Huwa najitafutia soko pale ambapo napiga picha nzuri, naweka mtandaoni. Mtu akiona, nani alipiga hii picha? Ni fulani. Wanamleta kwenye niko ya nampiga, lakini hatuwezi sema naweza mpiga kama ile itoke kama ile, hapana. Unajua kila mtu na umbo lake na mwili wake na sura yake. Unakuta mtu anampiga picha, mbona mimi siko kama huyu? Nakuta sio shida yangu, ni shida yake. Mungu ndo alifanya mambo yake huko. Na mimi nije kuhesabika kama wakina Steve Kiza hapo, Kama kina Mstaches, ya najua nao wameenda mbali kina Raia, na mimi nataka nikuje kuwa mmoja wapo. Ndio maana napambana sana na naamini nitafanikisha. Ya, ningeweza kuambia hii safari ni ndefu na ni ngumu na ni rahisi. Kwa hiyo mkujituma ndo unafanikisha, lakini ukisema acha mimi nitakuwa naenda tu jamaa akifanya hiki ananionesha, hapana. Unajua sio kila mtu ambaye anaweza kuonesha kitu chake kama mwenyewe haukifuatilii ama hujifunzi. Na hawezi akakufundisha vitu vyote. Je, juu mwalimu kwanza huwa kuna vitu ambavyo yeye ako navyo, hawezi kupatia chote, atakupatia kidogo, alafu kile kidogo atakupatia uende uendeleze kutafuta vingine. Sasa kama hauna akili ya kupambana na kuweza kutafuta, hautafanikisha. Kwa hiyo kama mafotografa wenzangu ambao wameanza, tupambane na hii safari ni ndefu na umoja ni nguvu.